African Entertainment Award USA, ambapo mastaa kadha wa kadha kutokea nchini Tanzania wametokea kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA. Lakini pia mtu mzima Diamondplatnumz ndio msanii pekee kutokea East Africa au Tanzania ambaye of course ametokea kwenye vipengele vingi vya tuzo hizi za African Entertainment Award USA. Lakini pia kuna msanii kama Marioo, kuna msanii kama Zuchu, kuna msanii kama Nandy, kuna msanii kama MauaSama, kuna Navykenzo, kuna LilyOmmy, lakini pia na mastaa wengine of course wametokea kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA. Lakini pia kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika, of course wametokea masta kibao, lakini kibongobongo tuna masta kazamba of course wametokea kwenye kipengele hicho, ambapo mwandani kuna star mtu mzima Diamondplatnumz kutokea nchini Tanzania, lakini pia kuna Harmonize, Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, lakini pia tuna mtu mzima Rayvanny of Vanny Boy all the way kutokea pale Usafini. Bana, huyu ni star kutokea kule mkoani Mbeya, au sio? Lakini pia tuna mtu mzima Alikiba, King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania, ambaye this time anatamba na ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Mediocre. Lakini pia tuna star Eddykenzo kutokea kule nchini Uganda, lakini pia tuna El Grande Toto kutokea kule nchini Morocco, lakini pia kuna star anayefahamika kwa jina la TheBen kutokea kule nchini Rwanda. Bana, hao ndo mastaa ambao kiukweli wametokea kwenye kipengele hichi cha msanii bora wa kiume ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika. Kwa Kiingereza inafahamika kama Best Male in East, Southern and North of Africa, au sio? Nikimaanisha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika. Bana, mchuano ni mzito sana na kibongobongo tunaona mastaa hawa wanne. Speak about mtu mzima Diamondplatnumz ambaye je, nimekwambia kwamba ndo star pekee ambaye anaongoza kwenye vipengele kadha wa kadha kwenye tuzo hizi za African Entertainment Award USA. Lakini pia hapa kuna mchuano wa mtu mzima Harmonize ambaye of course tunajua amejengwa pale Usafini na this time anasimama kama msanii ambaye anajitegemea chini ya lebo yake inayofahamika kwa jina la Konde Music Worldwide. Lakini pia tuna star Rayvanny au Vanny Boy, kama nilivyokuambia, huyu ni mshindi pekee wa tuzo ya BET Award nchini Tanzania. Hakuna star yoyote ambaye amewahi kushinda tuzo hii ya BET Award. Lakini pia tuna official Alikiba, na by the way hapa kwa Alikiba, Alikiba ndo star pekee ambaye kiukweli kwa mwaka huu naweza nikasema amefanya poa sana. Na hii kwangu mimi sioni kama ni kitu kigeni, kwa sababu ni kitu ambacho nilikitarajia huenda kwa mwaka huu Alikiba akatokea kwenye tuzo nyingi, na huenda mwakani pia Alikiba atakuwa miongoni mwa msanii ambaye atatajwa sana kwenye tuzo kadha wa kadha za nje na ndani ya Afrika, kwa sababu ni mwaka ambao Ali kwa mwaka huu tunaona amefanya mabadiliko makubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. By the way, unafahamu ya kwamba Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye way back watu wengi of course walikuwa tayari wameshaanza kuongea kwamba ni msanii ambaye amepotea na nafasi yake of course imeshikiliwa na mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide. Kitu ambacho so kweli, kwa sababu Alikiba kwa mwaka huu 2020 tunaona kabisa ameamua kurudi kwenye game ya ushindani nchini Tanzania, na tunaona aliachia chupa la Dodo likafanya poa sana, kwa sababu ni chupa ambalo mpaka this time lina watazamaji milioni 10 katika mtandao wa YouTube ndani ya miezi 5, lakini pia akaja akachia Sohot, moja ya ngoma ambayo mpaka this time inafanya poa, lakini pia ikiwa na watazamaji milioni 3.1 katika mtandao wa YouTube ndani kama miezi 3. Lakini pia akaja kachia Mediocre, moja ya chupa ambalo mpaka this time limechanja mbuga na linafanya poa sana, tukianzia kwenye mtandao wa African Music Promotion.
Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye ngoma yake imetokea ikiwa ni ngoma ambayo inafanya poa sana ndani ya mwezi wa 9 ambapo ilitoka mnamo Septemba 24, 2020. So ni miongoni mwa ngoma kali ambayo mpaka this time inafanya poa sana hapa barani Afrika. Lakini pia ngoma hii ya Mediocre imesafiri mpaka kule nchini Ufaransa kutokea kwenye list kaza kaza huko nchini Ufaransa. Ni miongoni mwa track ambayo inafanya poa sana kwa sasa kule nchini Ufaransa. So mchuano utakuwa ni mzito kwenye tuzo hizi, lakini pia kama wewe unataka kumpigia msanii umpendaye katika tuzo hizi za Africa Entertainment Award USA, tafadhali unaweza kutembelea kwenye tovuti ya www.aau aeausa.com, nikimaanisha unaweza kutembelea kwenye tovuti ya www.africaentertainmentawardsusa.com. Bana, hapo unaweza kumpigia msanii ambaye iwe binafsi unahisi anaweza akachukua tuzo hii kwa mwaka huu wa 2020 kwenye kipengele hichi cha msanii bora wa kiume ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika. Na kiukweli of course nafahamu ya kwamba kibongobongo tuna timu nyingi na unajua kabisa kuna timu Mondi. Bana, hawa ni mashabiki wa lebo ya WCB Wasafi, naamini kabisa wao watapigana kuhakikisha kwamba wanampigia kula mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia pale kuna Rayvanny, lakini pia tuna mashabiki wa Konde Music Worldwide, speak about mashabiki wa mtu mzima Harmonize, nao pia naamini kabisa watafanya juu chini kuhakikisha kabisa wanampigia kula mtu mzima Harmonize. Lakini pia tuna mashabiki wa KingsMusicRecords. Bana, speak about mashabiki wa mtu mzima Kingkiba, nao pia naamini watahakikisha kwamba wanampigia kula msanii wao mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Bana, kwa wewe unahisi ni msanii yupi ambaye of course ana deserve kuchukua kwenye kipengele hichi cha kipengele cha msanii bora kiume ukanda wa Afrika Mashariki, Kusini na Kaskazini mwa Afrika, ukizingatia humo ndani wanachuana wakali kibao kama nilivyokuambia, kuna Diamond, kuna Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Alikiba, lakini pia tuna Eddykenzo, tuna El Grande Toto wa huko nchini Morocco, lakini pia kuna TheBen, lakini pia tuna mastaa wengine kibao ambao wametokea kwenye nomination ya vipengele vingine. Bana, niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.